Katibu mwenezi huyu wa Chama cha Mapinduzi hivi karibuni vile vile alisikika akisema ya kwamba chama chake CCM kiliwapa pesa kwa ajili ya kununua ofisi. Wewe ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Ni kweli CCM iliwapa pesa ya kununua ofisi yenu?
Kama ni kweli CCM imetoa pesa kwa CHADEMA kwa ajili ya kununua, CHADEMA inunue ofisi ya chama chake, ni muhimu sana basi Rais Samia, Katibu Mkuu Nchimbi na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi yote tufanye mpango na mkakati na tupange tarehe maalum tuwape kadi za chama, kwa sababu wanaipenda CHADEMA na ni muhimu sana wakaje huku wakawa na chama wetu wapya. Tunaweza tukawasaini kuwa viongozi wa matawi mbalimbali, na mimi naweza nikamchagua Nchimbi kabisa, namwambia kuwa mjumbe wa sehemu ya kamati moja ya utendaji wa kanda ya kaskazini, kama CCM inaweza ikatoa hela, na tamwambia, tutaiambia, tutamshauri mwenyekiti na kamati kuu kwamba vile vile tumteue Samia kuwa mjumbe wa kamati kuu maalum, kwa sababu atakuwa na upendo sana na CHADEMA. Huo ni ujinga tu, ni upuuzi ya kwamba CCM imetoa fedha kwa CHADEMA. Yaani CCM inatoaje fedha kununua ofisi kwa CHADEMA wakati wao wenyewe ofisi zao mbovu, chafu mikoani huko na kila wapi? Lakini kama imefika mahali mwenyekiti wao na mtunza hazina wao na katibu wao mkuu wanaweza wakasaini pesa za CCM zitoke kununua ofisi ya CHADEMA, hao ni wanachama wetu na ningewakaribisha sana kwamba waje. Mimi nitampangia Nchimbi kazi, naweza nikampa nafasi mojawapo kule kanda ya kaskazini na mamlaka yao katiba. Na Samia, tunaweza, Mheshimiwa Rais Samia tunaweza tukamchagua kuwa mjumbe wa kamati kuu wa CHADEMA kwa sababu nafasi yake ni kubwa.
Makonda yeye utampa nafasi gani?
Makonda kwa sababu sasa ikifika hivyo maana yake ni kwamba tutakuwa na sauti kubwa. Makonda tutamshauri DPP amfungulie mashtaka na Makonda aende jela akakae mahali ambako anastahili kuwa.
Lakini hatukuona mkimjibu mahala popote na ameendelea kusema.
Asante. Hata hapa ninamuongea kwa sababu umeniuliza. Hata hapa ninamuongea kwa sababu umeniuliza. Lakini kabisa utamaduni wangu kabisa huwa sidili na wachekeshaji. Sio hobi yangu sana kufurahia comedian na sio vipindi ambavyo navifurahia sana kuangalia comedian.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.